Alafu naomba nikiongea mimi usinijibu. Umzoee mama yako sio mimi.
Kwani ulazimisha kuolewa na huyu baba kama ulitaka mwenyewe? Kwani unaleta matatizo lakini Shamsa.
Mmepanga na mkuja mmenisema mimi. Kwa nini mnanifanyia hivyo nyinyi? Acheni maneno yenu ya ajabu. Haya ni maneno madogo madogo. Mimi najua mwenyewe naishije na mume wangu.
Kama nilivyowaelezea, mimi sina muda wa kuongea na mtoto wenu. Sababu mimi nitakuja kuongea kikao nikiwa na baba yake.
Unajifanya unatuweza sana, si ndio hivyo? Unatuweza? Nitakunyoosha.
Shamsa! We Shamsa! Njoo! Mimi nakuita usikii ndugu wangu. Eh? Unisikie wakati nakuita, nimekuita mara tatu. Mambo gani wewe? Mbona unataka kupuuza watu wewe? Eh? Mimi nimekuita hapa. Umenielewa mdogo wangu? Unisikilize. Nadhani yote niliyokuambia umeyasikia. Kwanza la kwanza, mama ana pressure. Pressure zake ni mbili, ya kushuka na ya kupanda. Mamako nadhani unamfahamu. Eh? Mambo mengi ya kwako unayafahamu, mengi na kupitia siri mdogo wangu. Eh? Wewe sasa unalolitaka mume wako ajue na nitamwambia ili afahamu. Kwa sababu unamdhalilisha sana mume wako na unanitia aibu hata mimi dada yako mtaani nikitembea. Naenda dukani mara moja, kumbe wewe huyu ushapata polisi zako unaenda kuchukua ume za watu. Yule shoga kaja kumwambia mama, Shamsa naomba utulie. Shamsa naomba utulie mdogo wangu. Sasa hivi dunia imeharibika. Maradhi mengi mdogo wangu. Tulia na mume wako. Hebu ridhika anachokupa. Umenielewa? Ridhika mume wako anachokuachia. Hata kachumbari mdogo wangu, kata kachumbari kakwambia leo mke wangu na 1000 hii. Ile 1000 hebu ipigie bajeti. Acha kutembea na ume za watu. Mume wa mtu sumu. Hebu angalia mume wako alivyo mstaarabu. Unataka nini kwa mume wako wewe? Unachotaka nini Shamsa? Eh? Hebu niambie Shamsa, mume wako ni mtu mwenye hela. Mume wako ni mtu anayeheshimika hapa mtaani. Hivi leo akisikia
Dada, mimi sijakataa. Kweli mnaongea nyinyi watu wazima. Nimewasikia dada na mama wote nimewasikia. Lakini mwanaume yule nilokopo naye, yule alonioa, ana shughuli.
wakati mara kwanza anakutongoza ulikuwa hujamuona kama alikuwa ni mbovu.
Mariamu upo?
Nipo shemeji, shikamoo.
Marahaba. Ujambo?
Sijambo.
Naona umekuja na zai. Kwema?
Shikamoo.
Karibuni ndani.
Asante.
Twendeni, twendeni hapa nyumbani.
Ah, asante.
Ah, mangwe. Ah, nawajua hao, nawajua wote, hamna shida.
Eh, baba. Unawajua?
Eh, mimi nipo nje basi.
Haya babangu, asante.
Ah, imeisha hiyo. Mangwe, mimi nipo nje basi.
Haya babangu, nashukuru baba.
Hamna shida.
Haya, ni shughuli zako, si unashawajua hawa?
Nawajua.
Au unawasahau baba?
Nawajua, hamna shida.
Unajua.
Hiyo imeisha hiyo.
Haya baba. Haya.
Yangu mimi nimekuelewa kwa kile ulichokiongea. Mimi nitamfuata mama, nitamuomba msamaha.
Una wageni wamekuja kutoka Tanga, mama zako wadogo. Sasa uende ukawasikilize hicho atakachokukwambia. Haya, lakini yule ni mama. Kita goti, omba msamaha, yaishe.
Kwa hiyo sasa
Aibu gani yeye aloileta huyu mdogo wetu jamani?
Nimeshaongea mwanzo, sasa kuongea naye kwa sasa hivi, sasa kuongea naye. Yale niliyowaelezea mwanzo, ninaomba muongee naye. Jambo yote ambayo kunitia aibu, mambo yote ambayo niwaelezea kuhusu Shamsa, muongee naye. Mimi nitakuja kuongea naye tena, labda ikiwa babake yupo.
huyo Shamsa mwenyewe mama yuko wapi? Ili tukae naye kabla ya baba kujua hili jambo mama.
Ni kweli dadangu, wewe unayoongea. Lazima tumuite kwanza tupate kuongea naye tujue kama anayoongea ni ya kweli ama ukute anasingiziwa.
Naomba ukamuite Shamsa hapa.
Fanya haraka sasa. Kiburi kama hicho ni kigumu sana, kinaniumiza.
Dada unaitwa haraka.
Nakuja jamani, yeye mimi wala wanasumbua hawa. Kila siku kuitwa itwa tu. Hao wageni wale wamenijamisi wamekuja kwa ndugu yao. Shikamoni.
Acha dharau.
Si dada zako wewe.
Madomo makubwa.
Tumetoka huko tumekuja hapo kwa ajili yako, sisi tumeacha shughuli zetu. Hebu njoo kae hapo basi.
Eh, haya nimekuelewa.
Midomo yake ni mtamu. Ni mshenzi huyu mtoto huyu. Hivi kwa nini upo hivyo lakini mdogo wangu?
Unataka niweje?
Kwa nini upo hivyo? Alafu naomba nikiongea mimi usinijibu. Naomba ushike adabu yako. Kwa nini una matatizo? Kwa nini mjeuri sana wewe? Kwa nini mjeuri?
Wewe ulilazimishwa kuolewa na huyu babu. Mimi sinaongea na wewe. Ulilazimishwa kuolewa na huyu babu?
Hivi unajua mimi ninachokipitia kwa huyu mzee humu ndani? Au mnaona mnavyoenda mnarudi mnaona jumba kubwa, mnakula mnashiba mnaenda chooni ndio mnaanza kuongea maneno yenu hapo mmekaa huko mmejadili.
Unajifanya unatuweza sana, si ndio hivyo? Unatuweza?
Hebu niacheni, mnanipotezea muda hapa mnapiga piga makelele mimi hata siwaelewi.